So really, we are here to serve the people of this region.
Kwingineko, mali ya thamani isiyojulikana imeteketea baada ya gesi mbovu ya kupikia kulipuka katika kijiji cha Karia, Kirinyaga ya Kati, huku wazimamoto wakiitaka serikali kudhibiti shirika linalouza gesi ili kupunguza visa vinavyoongezeka vya milipuko ya gesi.
Tulikuwa tumeungana pahali kama wanawake kwa zile groups tunaungananga. Sasa tukasikia mayowe kwa boma. Tukatoka wote tukakuja ndio tuone nini. Tulikuwa tunafikiria ni mtu anapigwa, lakini kustukia tulikuta huyu mama nyumba yake gasi imelipuka, ndio tukakuja tukajaribu kuzima moto.
Mwito wangu kwa watu wote Kenya hii mzima ni mtu ajue ngazi anaenda kununua wapi, kwa sababu watu wengine kwa sababu ya uchumi vile ilivyo wanafungua tuduka ya kuuza ngazi hata huko na huko madukani na huko nyuma.
Mwito wangu kwa ombi langu kwa serikali nichunguze wanaouza ngazi, sababu hatujui wanakopata hizo ngazi zao, kama ni fake, kama ni original, sisi hatujui. Nasikia wanaziita maripoko.
Naam.